Basi ngoja nikupe simu yangu.
Usiku umejaa macho, mizizi inaita chini, nimekanyanga baridi lake, nikasikia jina langu.
Utaona cha kufanya.
Mwanzo wa
iPhone
Simu nzuri sana hiyo.
tetemeko kwenye kifua changu, nyayo za kitu kisichoonekana zinazunguka mlango.
baby, mimi na iPhone bwana ni kama tumepishana hivi. Yaani labda ingekuwa iPhone macho matatu ile iPhone 17 sijui wanaita, ndio ningeweza kutumia, ila hizi sina mapenzi nazo sana.
Alafu unajua wewe uache kudeka wewe. Yaani wewe. Okay, basi sawa. Sasa hivi kiswaswadu shilingi ngapi? 20,000 sinanua.
Yeah.
Sasa tufanye hivi. Kazi kweli. Imekuwa kuwaje? Hii hapa nunua kiswaswadu kwanza. Alafu naomba leo leo ukanunue kiswaswadu. Alafu renew line yako. Ukisha renew line yako, mimi nitakutumia hela jioni ili ukanunue hiyo simu unayotaka wewe.
Okay.
500,000 sinatosha?
Hapo ni iPhone 17 ile ya macho matatu ile inauzwa milioni 5 kama sikosei.
Milioni 5. Wewe mtoto, wewe mwanaume wewe. Utanifilisi wewe, unapenda hela wewe.
Ah, baby bwana relax.
Unapenda hela kama nini? Utanifilisi.
Ah, sio kama napenda pesa, no baby, mimi napenda tu simu, ndio maana nataka hiyo iPhone 17 at least, ila sio kama hiyo ya kwako iPhone 10 sijui.
Leo una mpango wa kula nini?
Ah, sana kula wana si unajua mimi napendelea chips ya mayai na kuku.
Okay. Hii 30,000 utakula leo.
Okay.
Kwa sababu wewe 30,000 unatumia siku moja tu. Yaani wewe matumizi yako. Sasa hiyo 30,000 tumia kwa leo. Umeelewa?
Okay, sawa sawa.
Jitahidi sana urenew line. Sihitaji nikukose hewani.
Usijali mpenzi.
Ili jioni nikutumie milioni 5, utanunua hiyo iPhone, alafu nitakuongezea na hela kidogo ya kula.
Haya basi.
Nenda kudeka wewe.
Nideke kwa nani?
Unajua bibi, nimetoka kulipa hela kwa mafundi wanajenga. Kwa hela nyingi nimemalizia kule. Ndio maana unaona nimekuachia hela kidogo.
Ah,
Inaniuma sana kuachia 30,000 ya kula. Ila usijali.
usijali.
Jioni nitakutumia kama 200,000 au 300,000, angalau tumie wiki moja.
Ah, usijali mpenzi.
Sawa?
Asante.
Kwa makini.
Haya baby. Baby, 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 yaani najikakamua tu kwa sababu ya pesa. Ila
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya shuga mama yamenishika barabarani. Oh, ah, mtego wa mapenzi.
Kwa hiyo mteja wangu mzuri, kama hivyo tulivyoonyeshana kiwanja, hakina longolongo, hakina shida yoyote. Kuanzia mwanzo tulipoanzia mpaka hapa tulipofikia, kwa na kusikiliza wewe.
Viwanja, ardhi ni kitu ambacho hakiharibiki.
Sawa.
Ni kitu ambacho kikiwekeza leo, kesho kinakuja kukusaidia. Sio mimi tu, hata watoto wangu, hata wajukuu zangu. Ngoja nikupe siri shoga yangu. Na kibenteni changu kimoja hicho nakipenda balaa. Nataka nikijengee. Nataka ninunue. Watu na pesa zetu mjini tunamiliki watoto wa kiume wazuri.
Nakuona mama.
Lakini mimi na tabia moja, ninapofanya biashara na watu wengi huwa napenda sana kuandikishana kwenye mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa sababu ya kuogopa matapeli.
Hivi matapeli wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo hilo swala ulilozungumzia kuhusu mwenyekiti hata mimi nimeliafiki. Kwa hiyo leo ni Jumamosi, serikali za mitaa waga hawafungui mpaka Jumatatu. Kwa hiyo tunaweza kwenda nyumbani kwake tukamalizana hapo kwa mwenyekiti.
Okay, ni vizuri kwa sababu mimi hapa nina cash na hela kabisa kamili kabisa ya kumalizana kiwango ambacho wewe ulikuwa unakitaka. Kwa hiyo hamna shida, tunaweza tukaenda kwa mwenyekiti.
Yaani ondoa shaka yani. Alafu yani kuhusu kutapeliwa, yani hakuna mtu anaweza kukutapeli hapa. Yaani usijali kabisa kuhusu kutapeliwa yani. Yaani unavyoona hapa mji huu wote na mtaa wote unanijua. Mimi ndo tajiri mimia. Yaani kuhusu kutapeliwa, yani nani atakaye kutapeli mama mjini kama wewe? Yaani usijali.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana.
Yaani usijali kabisa.
Pita, uko wazi?
Babe.
Yes, baby.
Mambo.
Mambo mabaya.
Babe, una tatizo gani? Mbona hujafika nyumbani? Alafu pia simu yako haipatikani.
Yes, of course baby. Siko sawa. Siko sawa sana. I hope umenitafuta kwenye simu. Au hujanitafuta kabisa?
Nimekutafuta, nimekutafuta mno mpaka nilihisi kuchanganyikiwa. Kila nikipiga kinapokea kile kidada kimbea kile. Kinasema namba unaopiga haipatikani kwa sasa. Nikasema ngoja tu nimtimbie huko huko.
Of course sipatikani mpenzi wangu. Lakini ni kwa sababu nilikuwa na huyo huyo dada ambaye anasema sipatikani kwa muda huu. Sasa sikidada kinajua kuongea neno moja tu, sipatikani. Una wivu nacho? Hakiwezi kusema nakupenda. Hakiwezi kusema neno lolote zaidi ya hilo. Una wivu mpaka na Airtel.
Ni lazima niwe na wivu bana.
By the way, I'm sorry my love. Nilikuwa na changamoto kidogo leo. Yaani kama kulogwa, sijui nisemeje. Kwa sababu nimevaa, nikapendeza, nikajikagua, nikasmash, nikanukia. Nimekuja straight mpaka kwenu. Nimefika getini, nimegonga. Kabla mfungue nyinyi, kuna mdada akatokea pembeni, akanieleza shida. Ni mtu ambaye kuna mume wake, ana pesa, anajiweza, lakini ndugu amemdhulumu, amejikuta na hali mbaya na tangatanga mtaani. Nikamwonea huruma, nikataka kumsaidia. Sijui ilikuwaje tu, nikajikuta namwachia simu yangu ili aendelee kusikiliza nyimbo za dini, sio kwa amezipenda katika simu yangu. Sasa muda nakwenda dukani na kuja kurudi, yani ni kama kufumba macho na kufumbua. Dada hayupo, simu haipo. Nimetapeliwa kipumbavu, kama mpumbavu. Yani I just don't know yani kipi kimetokea, lakini hata muda ambapo nilianza kujaribu kufuatilia, kutafuta kushoto kulia, nikajikuta nimepagawa, hata kama nilikuwa nataka kuwepo ukweni, nikajikuta tu nimerudi nyumbani. Hivyo naomba uniwie radhi mpenzi wangu.
Sawa, hamna shida. Pole.
Asante mpenzi.
Hello. Mama wangu mzuri. Ndiyo mama. Samahani mama wangu, nina shida ya ghafla. Nilikuwa naomba unitumie 500,000 tu, yaani 500,000 tu basi. Ndiyo sasa hivi, yaani nina shida nayo muhimu sana, nakuomba mama wangu. Siendi kuchezea. Kweli. Asante mama wangu, ndio maana nakupenda. Mwenyezi Mungu anilindie wewe. Okay, bye mama, wako makini. Asante mama.
Kuna kitu sijakielewa mpenzi. Ulikuwa unaongea na mama yako, umemwomba 500,000. Ametuma? Ase kuna watu wana bahati duniani hapa. Yaani najaribu kuwaza, umempigia tu simu na ametuma. Mimi nilikuwa bado niko chuo, lakini ada tu ikiisha nikimpigia simu baba anaambia subiri mwezi mmoja nikutafutie hiyo pesa.
Mwezi.
Yaani wewe acha tu.
Mamangu hawezi. Mamangu ananipenda, ananijali. Alafu mimi ni mtoto pekee kwake. Kwa lazima.
Kwa kuna watu mna bahati bwana duniani hapa.
Sasa niambie kipenzi, tunaongozana mpaka kwa wakala tukatoe pesa au vipi ili uende ukanunue simu nyingine?
Ah, sasa nyinyi mna bahati. Kwani mama yako na mama Samia wana uhusiano gani? Ni mapacha.
Mimi sijui, huenda. Muone vile.
Nakupenda mpenzi wangu.
Usijali, nakupenda pia. Basi usiwe na huzuni sasa. Yaani mimi nishamisi kuimbiwa hapa na kukuta hivyo. Si utaniimbia nyimbo zile alikwenda akarudi, zile za maombolezo zile. Ah, mimi sitaki bwana, nataka uchangamke.
Nikuimbie moja. Very romantic song. Mama Neema Neema ulimwacha na siku 5.
Hapo umenipiga. Wewe, watakupiga hizi nyimbo zao. Unaharibia.
Kwa hiyo shoga yangu, tushafika tu hapa kwa mwenyekiti. Hapo ni kugonga tu. Lakini sasa shida mwenyekiti wangu wa mtaa huu ni moja. Sijui unanielewa? Ni mtu mzima vipi? Yaani akitoka hapo so tutachoka, so yani so atachoka yeye, tutachoka sisi. Sijui unaelewa? Yaani mambo yake ni slow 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 slow. Kwa hiyo sasa hapa cha kufanya shoga yangu, mimi ngoja niingie. Wenyewe wazungu wanasemaje toilet. Si ndio? Au nimekosea? Hivyo hivyo. Kwa sasa hapa nishike simu yangu, maana babu yangu aliniambia ukiingia na simu chooni majini yanakufuata.
Haina shida. Bora na mimi niingie kabisa humo.
Bora nawe uingie shoga yangu.
Lakini tukikaa tumekaa kama mtu mzima tena tusihangaike.
Tukikaa tumekaa. Haina shida. Sasa na hiyo pochi unaenda nayo wapi shoga?
Mimi bwana kumwamini mtu pochi yangu inakuwa ngumu sana. Mimi naingia nayo bwana.
Ah, wewe na shoga yangu unataka tena majini huko chooni tena ya kulipue ili nikose hiyo hela, si ndio? Wewe unanichekesha. Sasa hizo hela mimi si za kwangu, cha kwa kiwanja.
Lakini bado hatujaandikishana.
Ah, tushafika kwa mwenyekiti. Kwa hiyo yani hilo ndio shaka, yani hizo hela za kwa humo ni za kwangu. Kwa hiyo mimi nikikimbia nimekimbia na hela yangu nabaki na kiwanja. Hebu lete.
Basi shika.
Wewe nenda huko shoga yangu, mimi utanikuta. Na ngoja nianze kumgongea si mwenyekiti, si mpaka wewe utoke. Haya.
Hodi.
Karibu, karibu sana. Msaidieni?
Samani. Hapa ndo kwa mwenyekiti?
Hapana, hapa kwa mganga. Kama una matatizo sema tukusaidie.
Kwa mganga? Kuna mdada ameingia hapa ndani vimrefu mweupe.
Mgonjwa alioingia humu ni mtu mzima mzee. Unaomba nini tukusaidie?
Sasa wewe unaniambiaje hapa sio ni kwa mganga wakati mimi nishatapeliwa hela zangu?
Hebu toa makelele hapa, sisi tukakoroga kama kuku.
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya shuga mama yamenishika barabarani, ananinyima
Piga sasa, sasa umejisifia simu yako ina kamera nzuri.
Ndio, simu yangu ina kamera nzuri.
moyo unaniita,
Okay, take a photo.
nimesimama kidete, sitamwacha hata leo.
Au hivi ni Chadema?
Mbaya bana.
Nimempenda mwanae, siwe mchezo wa
Okay.
Badilisha pose, bila hivyo sikupigi picha. Babe, pose gani hilo?
Asa keke, niambie wewe unataka nikaje pose.
Nataka uweke pose nzuri.
Piga basi, piga piga piga. Filter lakini usiweke nyingi. Kaniweka filter za midoli midoli.
Sikuweki midoli bana.
Okay.
Aweke pose.
Ananinyima nisioe, lakini naona nuru. Nikipata kilichonipangwa, nitapita hata udongo. Nimempenda mwanae na moyo haujichagui.
Mwanae. Sasa jamani, sikutaka kuharibiana starehe.
Kama ni safari ngumu, mimi sitokata tamaa.
Sio atakuwa amesharudi.
Nimempenda mwanae, sio
Vipi?
Ah, huyo ni mamako.
mchezo wa jana. Nimempenda mwanae,
Mama yetu.
Oh.
ndiyo kweli ya ndani.
Okay. Nione namba yake.
Aha, babe. Kwa nini?
Ah, actually nataka nione tu nijue namba ya mkwe nikariri kama nilivyokariri jina lako na namba yako.
Mimi sitaki bana. Mimi nishakwambia mpaka siku ambayo nitakapowakutanisha ndipo mtabadilishana pia na namba, lakini sio.
Okay, basi kitu kimoja mpenzi. Naomba picha yake kidogo tu nimuone.
Picha? Sitaki. Mimi nishasema hiyo itakuwa ni surprise. Sasa unataka kuharibu. Ah, sitaki bana.
Baby, baby.
Sitaki. Mtu kuambia sitaki. Afu acha ubishi ujue.
Basi mimi sio mbishi, acha nikubali. Naomba nisuke.
Nikusuke. Yaani sikusuki na kunyoa upara.
Kwani mimi ni Mmasai?
Utakuwa Mmasai sasa.
Nikuimbie wimbo. Mimi Msukuma bwana. Nasema mimi Msukuma.
Wewe Msukuma wa mchongo.
Kabila lile jama tajiri Tanzania. Mimi Msukuma bwana. Nasema mimi Msukuma.
Lakini ni Msukuma wa mchongo, sasa unakataa nini?
Msukuma mixa Tanga.
Au sio? Sawa.
Mungu niokoe, Mungu niokoe, nisichukuliwe, nisichukuliwe.